Elezea, aidha bibi atamwacha, atakaa sumba. Mtu akijaribu kuinuka, aidha atakufa. Mwenye anajaribu kupata kazi mzuri atapiga na ugonjwa kubwa yenye itakuwa inakula hii pesa. Familia speed. Na mnazoea tu. Unasema efe, hey. Sisi tunakufanga tu, asma ni ugonjwa wetu. Ulwele bwefe ugonjwa yetu. Our disease. Now you start owning that disease. Familiar spirits. Familiar spirits. Hallelujah.
Amen.
So, hizi demons zikaspot Yesu kwa mbali, zikajua analeta wokovu. Na Yesu akajua hii sio kitu ya kuanzia tu juu. We must look for the source. Akakemea ile upepo. Wakati anakuja hapa, he faced the demons and not the person carrying the demons. And in fact, he was talking with the demons. Maana anawauliza wewe ni nani? Na zinasema sisi tuko wengi. Maana aliona pahali ambapo furaha inatakana ikue, wewe unatia huzuni. Wewe ni nani? The most of us hawajui chenye tumebeba. Kinachokuumiza wewe iko ndani mwako. Jiulize tu wewe mwenyewe, jiulize mimi nimebeba nini? Nimebeba roho gani? Utamuona mtoto wa mtu ni mzuri, lakini hajui kusema no. Kweli mimi hata mimi mvulana akiniuliza mimi nashindwanga kumkataza. Chunguza kwenu. Baba alikuwa na wake watatu. Haya, wewe sasa ukajipatia hizo kazi za kuchunguza baba vile analea au wake watatu. Unaangalia baba is not fair. Amelalia huko. Sasa wewe ndio patron, umejipa hizo kazi na zitakuandaa. Unafika katika hiyo stage yako. Sasa wewe ndio mwenyewe. Hujaoa lakini uko na girlfriends 10. Unajiita ninja. What are you carrying? Wewe una nini? Wewe ndio ulikuwa unaenda kuchungulia. Mama anakutuma enda, babaka ameenda sokoni. Ufuate tu nyuma polepole uone kama atapitia kwa nani yako. Wewe ndio huyo unamfuata. Aki, wazazi, msikoseshe watoto wenu. Pigania nyumba yako, ndoa yako, usiingizemo watoto wako tafadhali. Hao watoto nawaambukiza ugonjwa. Mama ameenda hapa kuwapatia shilingi 100. Sasa mzee amewaacha mkiwa na amani. Sasa ile anarudi, wewe mdomo ndio huo. Sweetheart mambo. Sweetheart na wengine. Sweetheart sasa sio sweetheart, ni Peter Hart, si ndio? Nani alikutuma umchunguze? Nani alikutuma uchunguze? We only marry because God wants us to marry. Hatuoi kwa sababu we mwenyewe umetaka kuoa. Hapo hutaweza. I normally tell women, mwanamume ako tu na kiboko kimoja. We are called to be intercessors. Ni hapa tu kwa magoti. Na ujue huwezi enda mbele ya Mwenyezi Mungu unaenda na kuhurumisha. You approach God when you are strong. Women in the house, are you hearing me?
Yes.
This is an old woman speaking to you. Penye unaona umepitia hapo tulipitia. Na tunajua madhara yake. Sasa tukawa na msichana mmoja. Babaka alikuwa na wanawake wawili. Na akapendelea mama mdogo. Sasa huyu msichana yeye kazi yake alikuwa anachunguza kwa mama mdogo amenunua nini, kwetu mbona hawajanunua. Sasa bahati mbaya nyumba ikakuja ikalegea, na ilikuwa zile nyumba za nyasi. Hii sio story, ni ukweli.
Nini? Akasema round hii baba atajengea mama yetu nyumba ya mabati. Sasa yeye alikuwa anaenda anasaidia, anasukuma hiyo nyumba. Wanasukuma. Ha? Nataka tujue kwa nini tunakoseka, kwa nini tunajipata kwa hizo dhambi. Sasa anasukuma. Mpaka hiyo nyumba ikakuja ikalegea, ikawa sasa waipige chini. Akafurahi sana. Siku moja ametoka shuleni primary, akapata tena wamekata materials za kujenga, lakini ilionekana nyumba ya nyasi. Nilikuwa mahindi ilikuwa iko imeanza kukauka. Akaenda akasema kama ni ya nyasi watajua mimi ni nani. This is a baby girl. Aliporudi akapata ile nyumba wamejenga wamemaliza. Akasema kesha haitakuweko. Na ubaya ni kwamba aliongea. Huyo msichana the following day alikuja saa 8 na kiberiti. Akakula lunch vizuri na akawasha hii nyumba na akaja watu wanasema uwe uwe nyumba inanita nimeshika moto. Uwe kujeni msaidie nyumba. Yeye akaingia kwa mahindi. And you know when the devil is urging you to do something. Sasa hilo umefanya tu pap, anakuacha. Ya akili inakuja, si watajua ni wewe. Utaenda wapi? Si ungeacha tu. Sasa ona, baba atakuwa. Haya, hivyo ndio huyo msichana aliendanga, akienda, akienda, enda kwa shangazi yake, kapata huko kijana mrembo. Saizi yangu. Tall, dark and handsome. If I don't marry this one, I better die. Si ndio? Then you better marry that tall man and have tall problems in your house. Akaoleka, maisha ikaanza vizuri. Baada ya kuzaa watoto wawili, yule bwana alikuwa anafanya kazi Nairobi. Kidogo kidogo haji nyumbani. Nini mbaya? Ai, nini nini? Huyo jamaa ameoa bibi mwingine. Huyo msichana nyumba pia naye kamlalia. Hakuna cha kujenga. Sasa itakuwaje? Ikawa sasa ni huyu msichana kutafuta, unajua shida yako ndio inakupeleka kwa Mungu. Mpaka kaja akajua Mungu. Kumbe yeye alienda na hii mbarika. Yeye alibeba akaenda nayo huko. Yule bwana amekuja amejengea yule bibi mdogo nyumba mzuri sana nyumbani, na yeye hapana. Kujipatia kazi za wazazi. Waliniambia hii meeting ni ya wadogo na wakubwa. So if it is yours, kama neno ni lako utalichukua hivyo hivyo. Kama sio lako, beba tu tena utapelekea mwingine limsaidie. Huyo msichana hivyo ndiye alijipatanga kwa hiyo hali yenye wazazi walikuwemo. Wewe naye umejipatia kazi, babako ni mlevi. Sasa wewe ndio unaendanga kumngojea njiani. Either umtease, You tease your father around. Na mchezea, Chuma chako kimotoni. Hujafa, hujaumbika. Kwa hivyo maneno yenye yanatuandama sisi yako na chanzo chake. There's somewhere these things are originating from. One thing I like about the devil, that man is very respectful. Huwa nampenda sana. Kwa nini? Yeye hawezangi kuingia pahali bila ruhusa. Tena anatembeanga na red carpet. Hawezi akakuja kwako tu hivi. Ataangalia hii familia walikuwa wanaishi namna gani. Oh, walikuwa na ugonjwa wa asthma. Basi nitaendea kwa asthma ndio nipate kuangamiza. Oh, walikuanga polygamous. Haya, nitaendea kwa hali ya uzinifu ndio niweze kuangamiza. Unapata kijana mzuri ana kazi, lakini pesa zake zinaishia wapi? Kwa uzinifu. Alafu mnaanza kulaumu majirani. The devil does not, angalia mambo ya Ayub. He went and asked for permission. Na ndio maana maandiko yanatuambia huyu ndio mshtaki wetu. From the day you are born, the devil is watching over you na ana files. Sasa hilo unasema nimeokoka na naenda nakusanya files zako zote. Sasa naangalianga na hii dhambi anaijua, naenda na Mungu, naomba unisaidie niende nimjaribu na hii dhambi, hajawahi tubu. Mungu anamwambia enda, lakini usiguze roho yake. Ndio baba utakunywa pombe, utalala kwa mtaro na wezi wanakuja wanakupita tu. Hawezi wakakuua.
Hata unalala kwa barabara na trailer haiwezi kukanyaga. Maana walimwambia enda mjaribu tu, lakini usiguze roho yake. Na ukiona kuna jambo halijakumaliza, jua hilo jambo linataka utengeneze, you go an extra mile. Sasa huyo jamaa Yesu amegundua the source. Anaongea na hao watu. Alafu anayakemea. Alafu anasema, tupeleke kwa hizo nguruwe. Alafu ile zinaingia kwa hizo nguruwe, nguruwe lazima they land, it all lands in the ocean. Alafu wale watu wanachafuka. Biashara imeharibika. Wanafurahi mkienda kwao vikumba. Sasa wapate mtu wako hapa anaponya tu mpaka watachafuka. Wanamfukuza Yesu. But the good thing is, Yesu aliambia yule jamaa, go and spread the gospel. Na hata wale wachungaji wa nguruwe walishuhudia, they were also part of gospel spreaders. And that's why we are here today. Tuko hapa kwa ajili ya hili neno la Mungu. We only serve two spirits. Ukiona mtu ni mzuri sana, jua amekanyagia ushetani. Huyo mtu ukamchokoza na akaachilia tu ushetani ukuje. We are just more like a coin. Sisi ni kama shilingi. Chukua shilingi uangalie upande huu. Kuna picha tofauti na upande huu. Na kuna kalaini kanapita hapo katikati. So if you tell this person to turn the other side, ndio Yesu alisema ukipigwa huku pindua huku. You may not like the other side. You may not like the other side. Kwa hivyo mtu ako na sehemu mbili huanga ana suppress. Sasa sehemu moja ni ya mwili, nyingine ni ya kiroho. Most of the time huanga we tend to feed the body. Tena balanced diet. Tena utaenda kwa hospitali waangalie kwa macho hivi. Hiyo wanaangalianga nini? Na siku watanipatia chakula kwenda kukula. Kula vizuri, kula vizuri, kula dodo, kula watermelon, kula mananasi. You are just feeding the body. Saa hilo unasikia unataka kufanya uzinzi, uzinifu. You are just feeding the body. Saa hilo unaongea kwa sauti ukitusi mwenzako, ni pride inakusumbua. You are feeding the body. Saa hilo unatamani tu kitu cha mwenzako, you are feeding the body. So most of the time we concentrate on feeding the body at the expense of starving the spirit. Sasa yule mwana mwingine huyo tangu uzaliwe. Imagine bado ako tu hapo hata hajakaa. Na the body is just growing. Wakikuuliza happy birthday to you. Happy birthday. You are growing in age but in spirit zero. Maandiko yanasema and Jesus grew both in physique and in spirit. Akipendeza binadamu na Mungu. Chenye kinatushinda sisi hatuwezi balance. Some are very very much holy, watu wanapendeza Mungu at the expense of kupendeza wanadamu. Kwa sababu umeokoka katika familia ya walevi, sasa babako mlevi hawezi kukuambia kitu. Kwa sababu bwanako ni mlevi, Jumapili bwana ameamka, hakukula ugali Jumamosi. Na imagine atajaribu tu Jumamosi hiyo ndio ataenda kulewa. Asema, Rosemary, si nitengeneze, naenda kanisani. You know God whom you are serving. Maana maandiko inasema enda mpatane kwanza ndio ulete sadaka yako. Wewe umekazana tu naenda kanisani. Huwezi kubalance. Ni huyu Mungu ndiye anasema mpatane. Be submissive. Lakini wewe umechukua kwa sababu na hujaona hata huyo Mungu. Unadharau wengine. Umedharau familia yako. Umedharau penye ati kwa hao walevi. Kwa hao walevi. Ndio maana leo uko jinsi ulivyo. Maana uliweka dharau mbele.
You've just grown in body. Unaenda kanisani kwa sababu uko na nguo mpya. Unaenda kanisani kwa sababu uko na viatu mpya. Unaenda kanisani kwa sababu ulishuka vizuri. Ndio maana unaenda kanisani. Maana kule kanisani tunaenda kutafuta amani. Maandiko yanasema tafuta kuwa na amani na kila mtu. Tena inasema kwa bidii, tafuta kwa bidii. Kwa bidii inamaanisha kupata tu amani ya mtu penye iko ni vigumu. Kupata amani ya huyu mume wako mlevi penye iko, ama mke wako huyo wa mdomo, kupata tu amani yake, utafanya kazi, utaenda kwa magoti, utaomba, utasamehe, utafanya vitu vingi. Haleluya! Wangapi wamelala? Kama umelala, inua tu mkono juu. Okay, what? Kwa hivyo growth in spirituality, kukua kiroho inamaanisha nini? Allow me to tell you a story of Reinhard Bonnke. Kuna watu hapa waliwahi somako maneno ya Reinhard Bonnke. Anasema kuna kijana alikuwa na nyumba 10. These 10 houses, they were beautiful. Siku moja mlangoni mtu akakuja akagonga. Akaenda akamfungulia, akamuuliza wewe ni nani? Mimi ni Yesu. Ah, karibu. Akatafuta kile chumba kizuri kabisa akapatia Yesu. Then some few minutes later, mwingine tena alikuja akagonga, kwenda kuangalia mtu mkubwa, Shetani. Shetani akaingia, wakaanza kupigana, wakapigana, wakapigana. Kama kunaelekea kupambazuka, shetani akaenda. And then this person marched. Jesus, you said you are Jesus. When I was wrestling with the devil, where were you? Mungu akamwambia, of all the 10 houses, mimi umenipatia tu nyumba moja. Laiti tungegawana 50-50, ningekusaidia. Akasema basi, leo nakupatia 5, nabaki na 5. Sawa. That evening the devil came. Akagonga, hata kabla hajafungua ameingia, wakaanza mieleka, wakamenyana, wakamenyana at dawn. Shetani akaenda. And then this person went to Jesus again. Jesus, bwana wewe utakuja kunisaidia, uliambia tu nikikugawa tano tano itakuwa za. Jesus akamwambia, mimi ungenipatia tu nyumba yote ningekupigania. So there's a special room. Hey. Kuna room umepeana vyote, lakini kuna room bado unasema hii bado ni yangu. That is where the dirt is. Hapo ndio kuna uchafu wote. Eh? Hiyo yenye umebakisha tu hiyo. You are supposed to work on it. Some issues need extra mile. Kuna room umebakisha tu, hiyo ni ya uzinifu. Na nikiwa kanisani atajiiba tu. Eh? Siwezi mwacha. Mara moja tu haifanyi kitu, bora sijampatia mimba. Evidence hakuna. Si ndio? Na siku hizi mlisaidiwa sana. Sitaki kusema vile mlisaidiwa, si mnaelewa? Si mmepewa boots? You think that one is not sin? Enda uulize maneno ya Yuda, Yuda na Tamar. Ile Mungu aliangamiza watoto wake. Si ilikuwa hiyo uzinifu? Na mtasoma katika Genesis 24 mambo ya Yuda na Tamar. Hapo ndio Mungu Yesu anatoka katika hiyo uzao mchafu huo. Huyu mzee anaitwa Yuda. Yuda ni kati ya watoto 12 wa Yakobo. Alafu Yuda anaenda anaishi mbali, anapatana na rafiki yake anaitwa Hira. Hira anakuwa rafiki yake, alafu Yuda anapata mama, anaoa. Anapooa anapata watoto wangapi? Watatu. Kuna Er, kuna Onan na kuna Shela.
Alafu nyinyi wenyewe ndio mmenipeleka huko sababu mnasema hamjui. Hamjui kama hiyo ni dhambi, si ndio? Hamjui kutumia CD ni dhambi. Au acha twende. Angalie kama ni hiyo. Si leo tunaongea tu. Kwani mimi mwenye nimesimama mbele yenu ni malaika? Mimi pia ni mdhambi kabisa. Pumua, pumua kidogo. Waangalie kama hiyo kitu ni dhambi. Kama inaweza fanya wakakuua. Not 24. 38. Bora sijapeana mimba. 38. 38, soma hapo 38. Hao watu wanataka kujua. Alikuja hapa anataka kujua dhambi ni nini, si ndio? And you must grow out of that. 38 Genesis.
Mwanzo 38. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtoa akaingia kwake, naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita jina lake Eri.
Eri mtoto wa kwanza.
Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamwita jina lake Onani.
Onani mtoto wa pili.
Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela.
Shela watoto watatu.
Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana. Basi akamuua yeye naye.
Alimuua kwa nini? Alikuwa anaendesha tu gari vizuri. Hello? Unaendesha gari vizuri. Alafu ukifika kuachilia mizigo unaachilia chini. Hello? Mmeangalia chini, si ndio? Wanaume mko kwa nyumba? Are you in the house? Nimesema nini? Unaendesha gari vizuri. Alafu unafika pahali pa kuacha mizigo, wewe unaachilia mizigo chini. Mungu alifanya nini?
Akamuua pia.
Akamuua. Wewe ndio tu kumwaga. Hata si wewe pia unamwaga unaenda unatupa kwa choo. Nataka mtoke hapo mkijua hiyo ni dhambi pia. Alafu unaenda magotini unaongelea tu dhambi zingine na hiyo uguzi, na ndio maana huendelei. Mnani shetani anasema hii dhambi kama hajaacha hakuna vile atapata promotion. Hakuna. Tusomee tu amalizie tu hapo hiyo story.
11. Tutulie basi, tutulie.
Tulia. Nataka kuona mzinifu mwingine tena. Kumbe mzinifu alizaa mzinifu.
Yuda akamwambia Tamari mkewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima. Maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye. Siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mkewe Yuda. Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wawakatao manyoya kondoo huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwadulami.
Huyo Tamari akapewa habari kusema, mkweo anaenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kwenda Timna. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia akasema, niruhusu niingie kwako.
Saa hizi nasema nini? Nyinyi mnasemanga nini? Unamwambianga niruhusu niingie kwako. Kuna mistari siku hizi you quoted them, you call them mistari. Mistari za kuomba, si ndio? Haya, Yuda naye hakuwa na mistari. Anasema tu peupe, niruhusu niingie kwako. Angekuwa tu enzi hizi, hakuna mwenye angempenda. Hana mistari, si ndio? Wewe ungependa mtu mwenye ako tu plain hivyo. Unataka mtu mwenye anasema baby me I like that. Tuendelee. Endelee.
Maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini uingie kwangu? Akasema, nitakuletea mwana mbuzi na gundini. Naye akamuuliza, je, utanipa rehani?
Siku hizi mnapeananga simu, si ndio? Endelee.
Akasema, nitakuletea mwanambuzi na gundini. Naye akamuuliza, je, utanipa rehani hata utakapomleta? Akasema, nikupe rehani gani? Akamjibu, pete yako ya muhuri na kamba yake na fimbo yako iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba. Akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake Mwadulami ili aipate rehani mkononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta.
Haya. Sasa the conversation that is there. Yuda alienda. Yuda aliambia huyu kijana wake wa kwanza alienda akamtafutia msichana. Lakini huyo kijana wake hakupendeza Mungu. Haya, Mungu akamuua. Yuda akaambia kijana wake wa pili, Onani, enda kwa ndugu yako, umzalie watoto. Huyu ndugu vile alijua hivyo watoto hawatakuwa wake, alifanya namna gani? Kama ni saa hii angekuwa anaenda huko na CD na kuanga pakiti mzima, ili asimzalie watoto. Na hicho kitendo kilichukiza Mungu sana, akamuua. You will die premature death. Mtakufa mapema. Ndio maana mnashikwa na hizi ugonjwa za mishipa. Ulikuwa ukaenda ruseke mapema. Ati watu wanaenda nje wanajisaidia kawaida, wewe nao unang'ang'ana na mrija. Prostate cancer inawaua kwa sababu ya hiyo. Magonjwa mengine ni sisi wenyewe tumeenda tumepurchase kwa duka. Those ones are some of the causes of these diseases you are seeing. Nani anaona miaka 70 kuanzia sasa utakuwa wapi? 70 years from now, where will you be? Utakuwa unaenda haja ndogo vizuri tu? Ama utakuwa unaenda na mrija? Utakuwa umefanyiwa upasuaji mara ngapi? The one good thing with the Holy Spirit, nayo wanga is that the Holy Spirit will never forget. Sasa unapata huyu mama Mungu ameua Onan, na Yuda anaambia sasa msichana wake, daughter in law, enda kwenu sababu Shela ni mdogo, akikuwa mkubwa nitakuitia. Na in real sense Yuda aliogopa ya kwamba Mungu tena ataua huyu Shela. Sasa Shela amekuwa mkubwa, amepika kinyimba, amekuwa mkubwa, ametairiwa, lakini Yuda hataki kuita yule msichana. Utasoma tu hiyo kitabu vizuri. Sasa msichana, watu wa masimu, sijui siku hizo walikuwa na simu, wale wa vitina, nani?
Umejua wako siku hizi nani anakaa hivi? Mke wako siku hizi anaingizanga watu. Vitina vilianza kitambo, havijaanza saa hii. Na vitakuweko tu ndio ujue Mungu zaidi. Wenye walikuwa wanapeleka information hapa katikati. Yule kijana amekuwa mkubwa. Saa hii nini nini nini? Hiyo kitu niliuma huyo msichana akapeleleza siku ile father in law anaenda kunyoa mbuzi na kondoo manyoa, akajifanya akajipaka. Nadhani aliweka hizi makeups akachora ikakuja mpaka huko, akachora ikakuja mpaka huko, si ndio? Mpaka midomo zikakuwa red. Akajipaka na kwanga hivi. Kwa kioo, mnataka kwenda safari lakini mama hatoki kwa kioo. Msichana alifanya hiyo, akavaa vizuri. Yuda vile alimuona, kwa sababu akili ikitoka huko ikiteremka chini hainanga namna. Men in the house. Akili ikiteremka hakuna reverse. Imeenda. Yuda sasa ako possessed. Hakuna akili tena, akili imeteremka kwa mshipi, kwa belt. Unaona hata hana wakati wa kurusha mistari kama nyinyi. Straight to the point. Unauzaje? Utanichaji ngapi? Huyo ni Yuda. Na ni mtu ana heshima zake, mshipi wako umeandikwa jina lake, uko na code, uko na nini. Mpaka saa ile huyu mwanamke anamwambia ya kwamba utaniachia mshipi wako na fimbo yako, kitu chenye nitashikilia mpaka saa ile utaniletea huyo mwanambuzi. Haoniko kama kuna hatari. Hawezi fikiria, akili iko huko chini, imeteremka. Nawaomba wanaume wenye wako kwa nyumba, usiruhusu akili teremke huko. Sasa vile anaenda hapo, unaona anaenda anaacha watoto wawili mapacha. Alafu anasema sometimes later wana wa vitina pia wakawa wanapiga vitina. Ati Yuda yule bibi ya kijana anafanya ukahaba. Siku hizi anafanya ukahaba, ako na mimba. Na si mmeona maandiko yamewaambia hapo, Hira vile alienda na mwana mbuzi kutafuta yule kahaba, alitafuta, maana huyu lengo lake alikuwa mission accomplished. Mission accomplished. Yeye alienda akatoa nguo akavaa ile ya ujana. Inaonekana wajane walikuwa wanavaa style fulani, ukaona huyu ni mjane. Alitembea na huyo mbuzi. Akatembea akitafuta. Kuna kahaba anakuanga hapa. Wale wakamwambia, sisi hatujawahi onako kahaba hapa. Akatembea mpaka akarudisha ile mbuzi nyumbani. Yuda akamwambia, kama amekatalia basi mwenyewe ndio mjinga. Kumbe yanampata. Wanaume, ukiamua kwenda Mayanja, enda Mayanja. Hii maneno ya kubranch branch. Yuda alitoka tu anaenda kwa sherehe ya kunyoa manyoya. Akabranch. Macho ikaona. Na hiyo ndio ilikuwa kesi ya Daudi. When men with titles are going to war, Daudi naye anaamua kupanda juu ya paa na macho yake. Laiti angeacha macho chini. When colleague men of titles are supposed to be in war, what are you doing in the house, Daudi? Sasa vile Tamar wanamleta mbele ya Yuda wamuue, hapo ndio sasa sheria inaanza kuonekana. Wakati yule Yuda alikuwa anaenda huko hawakuona sheria. Tamar anasema it's okay, I don't have any problem. But I know the person who gave me this pregnancy. Akasema, hebu angalia kwa hizi vitu. Kuangalia. Unajua ukishtaki mtoto wa mdosi, alafu inakuja inajulikana ni mdosi mwenyewe. Hapo ndio kesi inaishanga. Hapo ndio kesi inaishanga. Yuda akaona kumbe ni yeye. Na hapo ndio akazaa watoto wawili, na ukifuatilia hayo maandiko utapata hao ndio uzao wa Yesu unaanzia huko. Kwa hivyo there's nothing that is dirty before God's sight. Mungu anaweza safisha kile kibaya hata kama unatoka kwa familia mbaya.
Mungu anaweza akakuweka pahali. Hebu nisomee kitabu cha Marko 9:14, 29. We need to go an extra mile in the spiritual fight. Tujue what is the cause of all these things that are happening around. Umekuwa ukiomba, umekuwa ukifunga, umekuwa ukifanya nini, but hilo jambo bado liko. 9, 14, Mark 9, 14 to 29.